Echo. They call me J Dollar.
Big, big truck.
Ah, Wanjika maulu, obe machana, nimose wanaomomona, simutoshika ole, wandolela tulu, luondo. Echo. They call me J Dollar.
Big, big truck.
Ah, Wanjika maulu, obe machana, nimose wanaomomona, simutoshika ole, wandolela tulu, luondoana, nimolonga na omokona, atange
Halo,
Halo Esther.
halo mama,
Poa, habari yako?
nzuri, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu niko sawa. Za wapi saizi?
Uko nyumbani?
Uko nyumbani, una kazi unaifanya au vipi?
Ah, nimetulia tulia zangu tu.
Umetulia, okay. Mimi nataka nje nikuone, kuna kitu nataka unisaidie.
Ah, mbona gani?
Sio kitu hamna tatizo, mambo ya kawaida tu, si unajua tena.
Matatizo sauti yako inaogopesha.
Hamna, wala hata usiogope, mambo ya kawaida Esther. Mbona unataka kuniangusha hivyo?
Okay, hakuna shida, niko nyumbani.
Okay, sasa mimi nitaomba unisubiri hapo tu dakika 0 nitakuwa nimefika, okay?
Okay, hakuna shida.
Sababu nataka nipitie kwao nani hapa afu nitakuja mara moja, okay?
Okay,
Okay, shukrani sana. Naona nikupigie ili nifahamu kama upo nyumbani, ili kama ungekuwa haupo nyumbani niingie kwenye mishe zingine.
okay, hakuna shida, niko nyumbani na nakusubiri.
Ah, okay, shukrani sana.
Pamoja.
Haya, bye.
nata ole. Obe washika ine botamba, nile mwisola maparae, lomba kamchomo oma, unalonda kangawa ya mapema e ni manye, chicho itatambi changa, minatenda e ni lwane aine.
Tiririri.
Malenga, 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 imasonja kalube aine. Malenga, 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 imasonja kalube aine. Ngena chane chamanga, obane bana bachichi. Ako.
Oh, karibu sana.
Asante mambo.
Poa.
Mambo sawa.
Ndio.
Za siku nyingi.
Salama sijui.
Mimi namshukuru Mungu pia.
Karibu sana.
Okay, nakaribisha ndani au vipi?
Ya, unakaribishwa, hujachelewa.
Okay, asante sana.
Karibu, karibu hata simu yako.
Asante, asante sana, asante sana.
Ya, karibu kae.
Shukrani sana kwa siku nyingi sana nilikuwa sipo hapa, unajua.
Yaani unapoteaga kweli.
Nilikuwa
Ah.
nimetoka nje ya nchi kidogo.
Ha, ulikuwa umeenda wapi?
Na nilikuwa nimefika Tanzania.
Tanzania?
Yeah, nilikuwa nimefika Tanzania.
Tokea lini?
Na muda kidogo kama wiki 2 sasa hivi.
Mhm.
Tangu nimerudi.
Ulituletea nini jamani?
Nilikuwa nimeenda kuangalia familia, so hamna chochote ambacho nimewaleta.
Ndogo si hata kidogo.
Kiukweli sorry kwa mara hii, ila mara ijayo mimi nitawaletea chochote, wala msijali sana.
Uchoyo tu. Mhm. Nikuwekee picha au
No, achana nayo kwanza.
za watoto.
Kuna la muhimu ambalo limenileta hapa, sawa.
Mhm. Sitaki kuchelewesha.
Ni muhimu sana afu naamini kwamba utanisaidia.
Lipi hilo?
Sasa nahitaji unisaidie. Mimi nafahamu kuwa katika watu ambao mimi nafahamiana nao na katika hili naamini kuwa wewe utaweza kunisaidia. Kwa naomba uwe tayari kwa hili.
Mm. Ya, kama nitaweza basi nitakusaidia, lakini kama ni ngumu, sidhani.
Esther, naamini kuwa kuna mtu ambaye ni rafiki yako.
Nani?
Nakuonagaonaga naye mara nyingi, unatoka naye mara mnaenda kukula lunch hapo kwenye hii restaurant hapa. Kuna mara nyingine niliwaona Göteborg, mlikuwa mmeenda sijui kununua nguo sijui.
Yupi huyo? Mbona kama sijamfahamu?
Nafikiri ni rafiki yako kwa sababu mara nyingi huwa mnatembelea sehemu moja. Yaani utakapomwona Esther lazima utamuona na yeye pia.
Rafiki yangu? Rafiki yangu?
Yeah, binti fulani hivi kama mwili mwili fulani hivi, afu kama mrembo mrembo hivi nywele sana.
Mi nikikumbuka vizuri huwa nina marafiki wawili, sasa sijui kati ya hao wawili nani ambaye unamzungumzia.
Unaweza kuwataja kwa majina?
Aha. Au ni binti?
Yeah, right. Ndo binti.
Ndio, unamfahamu kwa jina?
Yeah, nafahamu kwa jina, sema lilikuwa limepotea kidogo.
Okay.
Na kwa kuwa umesema, yeah, nafikiri ndo huyo binti.
Mhm.
Si binti ndo kidogo mnene mnene hivi afu makiki sana hivi mrembo mrembo.
Yani mdada mnene mnene, sio mrefu sana, sio mfupi sana, hivyo ya. Ni kawaida.
Yeah, ndo binti.
Mhm.
Sasa nataka unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Binti nimemwelewa sana. Na wewe kama rafiki yake wa karibu, nimeona isiwe mbaya kama nitakufuata unieleze machache kuhusu binti. Kwa sababu
Umemwelewa? Umemwelewa? Kwani mlikuwa mna kesi au ndo ukamwelewa maelezo yake au aje? Hapo sijakupata.
Esther bwana, Esther elewa, haya si mambo yetu jamani.
Ah, mambo yenu nyinyi na akina nani?
Eh?
Mimi sijaelewa vizuri.
Esther, mbona unazingua Esther?
Hapana, kuuliza sio kukosea.
Okay.
Sijaelewa vizuri, fafanua tu vizuri.
Sawa.
Nieleweshe vizuri basi.
Kifupi ni kwamba rafiki yako nampenda.
Aha, unampenda.
Lakini kabla sijaonana naye, nimeona ni vizuri sana kama nitakuuliza wewe, maana sina uhakika kama unaweza ukapenda mimi nidumbukie sehemu mbaya.
Of course, mi siwezi nikapenda udumbukie sehemu mbaya, lakini rafiki yangu
Mbona kama unaniogopesha Esther?
Hakuna.
Hebu niambie, nieleze kidogo.
Wanawake sie jamani. Isije kaonekana kwamba mi namsemea mabaya nini, hapana.
Hamna.
Sema tu ni vizuri kama umemwelewa.
Yeah, but haitoshi. Mi nataka nipate maelezo kidogo. Yuko hivi, tabia zake, namna ambavyo. Si unajua wewe ndio mtu wake wa karibu lakini.
Si unajua mi naweza nikasema tabia zake, kumbe zikawa sio hizo kwenye mahusiano. Ya, kwa sababu mimi ni wa kike, kwao naweza nikajua tabia zake za kiurafiki tuseme hivyo, kuzungumzia urafiki, lakini kiundani kwenye mahusiano siwezi nikajua kama huwa ni mtu wa aina gani.
Okay.
Unaona? Lakini mimi ninavyomjua ni mdada fulani hivi mwenye dharau, yani labda kwako hawezi akawa na dharau jamani, maana ni mdada fulani ambaye huwa anajiona, anajipenda yani. Muone vile.
Esther, kwanza nishukuru kwa hilo kwa sababu nilitaka, unajua, nilitaka niende moja kwa moja kumfuata nimweleze kile ambacho mimi nakifeel, but nikaona isiyo mbaya kwa sababu wewe ni mtu wangu sana. Watu tunaongea, tunapiga story, so ni mengi sana nikaamini kuwa unaweza ukanisaidia katika ile, na moja kati ya msaada ambao naweza kuupata nimeanza kuona hapa. But unajua kwenye tabia hizi sometimes tabia huwa hazibadilishwi hata kwenye mahusiano, zile ambazo mtu anazionyesha huku kwenye marafiki zake nini, jamii inayomzunguka, ndio hizo hizo ambazo mtu anaweza kuendelea nazo. Sasa nitaka kufahamu kidogo, like anadharau ndiyo sawa, anaweza akawa labda anadharau watu wengine wao wanamchukuliaje labda kwenye Mahali hapa ambapo mnaishi. Kwa unaweza kuniambia?
Mi kuhusu watu wengine, kwanza mi niseme nakuambia kwa sababu ni mtu ambaye tunazoeana sana, si unajua.
Mhm.
Yaani isingekuwa kuzoeana, sijui kama ningekueleza yoyote kwa sababu dunia hii, dunia ina mambo mengi.
Mm.
Isije kaonekana kesho sasa ni mtu wa hivi kumbe anawaga mnafiki sijui na nini. Mi huwa sipendi hayo mambo. Ndio kwa maana leo nakwambia. Kwa sababu ni mtu ambaye tunazoeana sana, so najua uwezi, naamini hauwezi ukanitoa nje. Yataishia hapa hapa. Yeah, so kwenye watu ambao wananizunguka mi najua baadhi, kwa sababu sio wote ambao naongeaga nao au ambao napigaga nao stori za watu fulani fulani, hapana.
Ndio. Mhm.
Baadhi tu, kwa wale baadhi ambao naongeaga nao sasa. Oho, na wenyewe wanamuona hivyo hivyo tu kama mimi. Yaani ni mtu fulani hivi ambaye anajipendaga sana, yaani ni mtu wa dharau dharau sana, mtu ambaye yani sijui. Ule sijui kama anaweza kaweza ujumba ule. Ndoa.
Alafu
Kwa jinsi ninavyojua ndoa, sijui kama ataweza.
mbona mtaani kama huwa anaonekana kama mpole mpole nini, kama ana tabia njema hivi? Sababu kuna siku, unajua kuna siku mamangu aliwahi kunionyesha. Sababu siku hiyo ambayo niliwaona Göteborg, nilikuwa pamoja na mama. Nikamuuliza mama, huyo mwanamke unamuonaga vipi? Akaniambia, mbona anakuwa kama mkimya sana, mtulivu. Kama nikatania naye nikamwambia huyo hapa mama kazi wako, akacheka nini, lakini kwa haya ambayo mimi nimeanza kuyasikia, sidhani kama ni mtu sahihi kuwa naye kwenye mahusiano.
Wewe usikate tamaa moja kwa moja. Jaribu kwanza uone, lakini mimi ninavyokuambia, amini ni ukweli.
Wewe Esther, sasa Esther, mimi sitaki utani, unajua hivyo.
Maana utajione. Haki ya Mungu mimi nakwambia sio utani, sitani haki.
Alafu usiniambie kwamba niingie naye kwenye mahusiano ili niangalie. Sio unaona kama au unanidanganya Esther.
Labda kwako unaweza kaweza. Labda kwako unaweza usikutane na hizo tabia zake za kukudharau nini nini. Lakini mimi ninakwambia, na hata alikuwa anapendana mwingine hivi.
Wewe mama we. Aha.
Jamani, hawakufikisha hata wiki hizo. Hawajaachana.
Kwa hapo ndo.
Mwanamke alikuwa na dharau. Nilikuwa napata ripoti zake mara kwa mara.
Aha.
Mwanamke dharau, ajibu SMS, yani nini na nini, yani mambo mengi. Hey, shogangu huyo. Mungu anamuona kweli. Maana
Unajua ama kweli Mwenyezi Mungu hawezi kumwangusha mja wake. Ni kama Roho Mtakatifu ambaye ameniangukia nimtafute Esther kabla ya kwenda kwa mwanamke.
yani
Sababu kwa hichi ambacho mimi nimekisikia sina uhakika. Sababu
haki ya Mungu mimi nakwambia tu usiende kwa ule, usiende, achana tu naye.
hilo ndo neno.
Waza pengine, maana pale hakuna mwanamke pale.
Hilo ndo neno. Haya, naomba tano hapo. Hapo umeweza. Ya, mimi nashukuru sana.
Haki ya Mungu. Yeah, nashukuru pia lakini
Nisichukue muda wako. Unajua na mambo mengi sana ya kufanya. Nimeacha shughuli nyingi, si unajua familia inanitegemea. Kwa hiyo nisichukue pia muda wako, unajua na shughuli nyingi.
hata kama au kuchukua muda wangu, si nilikuwa na kuelezea mambo ya mtu wako ambayo labda ulikuwa unampenda.
Mhm. Ndio.
Lakini hauwezi ukaenda hivyo hivyo.
Mhm.
Subiri, subiri hata kasoda. Haya, ngoja kwanza, hapa kwetu tunakuwa tunazoea kuweka meza pembeni kipindi cha jua hivi, so ifo ni sogeze sogeze.
Okay.
So unajua hii nani huwa inakuwa kwa nzito sana, so sasa nikuchukulie kinywaji.
Usije kuniumiza huko. Mm. Alafu una kimeza kizuri kweli hichi.
Kawaida ndugu yangu.
Tena ni kizito hatari du. Kanyumba pia kako sawa. Oh.
Kinywaji hiki hapa na mimi nimejiletea, sijui kaonekana nimekuwekea cha kukuwekea, si unajua?
Atelwiluba nashilobile ema eshina kakyelwa nabona mikakya adina bonga na ilombelela ole.
Ni sana. Na saa zinaenda kweli. Ngoja nikunywe kunywe hapa.
Na wewe nayo una haraka kweli. Ha, unaonekana mwenye haraka sana. Siku nyingine siwe hivyo.
Sasa Esther, unafikiri naweza kukaa hapa kufanya nini? Hmm? Labda una mishe zako zingine, si unajua unafanya kazi. Mimi nataka niende zangu nilale kwanza hapa.
Sasa kama wewe umenikuta hapa, ina maana kwamba nishamaliza kazi.
Si unaweza ukawa na ratiba zingine baadaye.
Ningekuwa na ratiba zingine singekuruhusu uje.
Na kingine ni kwamba taarifa ambayo mimi nimekuja kuifuata nimeshaipata. Kwa hakuna haja ya kukaa hapa.
Okay, ni vizuri, mimi sijakataa, lakini sio sawa unaenda kumuona mtu alafu unakuwa na haraka haraka fulani, yani unakaa kwa mtu kama unakimbizwa vile.
Hmm? Wala usijali, mimi nitakuja wiki ijayo, tutakaa hapa, tutapiga story, yani kila kitu fresh.
Itapendeza sana ukifanya hivyo.
Yeah.
Unajua yule rafiki yako, mbona mtu hawezi kumfikiria vile lakini.
Ndio dunia hii.
Hivi mmekuwa marafiki tangu muda gani?
Takriban miaka 2 hivi. Tuna muda. Ni hivyo tu tuna.
Isije kuwa wewe ndo umembadilisha.
Wewe mwenyewe unanijua vizuri vizuri kabisa.
Na kujua, lakini muda mwingine wewe huwa
Wewe mwenyewe unanijua. So kwamba unanifahamu, unanijua.
Esther.
Ha, mimi mtu wa watu ba.
Wewe hamna kweli.
Unavyoniona mimi mcheshi mcheshi, alafu ndio nifike nimbadilishe mtu hadi kwenye aina ya dharau, kimya nini? Hapana, ile ni maumbile yake.
Sasa kwa nini wewe ukumbadilisha, labda kumtoa kwenye hiyo hali ya dharau nini, kumleta kwenye eh?
Unajua watu tunapishana eh? Tunatofautishana, so kumbadilisha mtu sio easy. Yeah. Ni kitu kigumu sana. Unaweza ukawa unatengeneza hizo njia lakini ukashindwa na ukaamua tu acha tuishi kwenye hiyo njia ambayo labda ameamua yeye.
Aya, ina shida sasa. Esther, mimi nashukuru sana.
Sasa hivi unaonekana kama mwenye stress, haha.
Yeah, siwezi Esther wa.
Ni hatari.
Yaani siku ya leo, yaani isingefika ingekuwa vizuri zaidi. Leo yaani nisingeuliza leo ingekuwa vizuri.
Sema mapenzi bana. Ni kitu kingine.
Haya, tunao tutaona ya kwako, tutaona haya.
Kwa hata juice hautamaliza.
Hamna, mimi siwezi kumaliza. Kwanza nimetumia kabla ya kuja huko, so tutaonana siku nyingine wala hatuna shida.
Oho.
Langesha bana omboka ikecha bana tendechi baikyobole babwele bale bashibakela batani beto bashimuma na beto bato bale batombwe banyemya
Ila mapenzi bana. Nisubiri nikutoa hata kidogo.
Oh, okay. Haya, nakusubiri hapa.
Okay.
Viatu vingine hivi. Alafu mbona naishi sehemu nzuri, mazingira mazuri, inaonekana majirani zako nini wako fresh.
Mazingira mazuri wapi? Kawaida tu ndugu yangu.
Kawaida. Alafu itanibidi na mimi nitafute kijumba jumba huku ili kidogo tuwe tunatembeleana.
Umpende rafiki yangu, upende hadi
Hamna, unajua sometimes inabidi tunatembeleana tembeleana nini?
Au ndo unaanza kumtafuta sasa kwa njia hii.
Ah, Esther, Esther. Kwani kutafuta kuna shida pia? Hamna shida. Hamna shida yoyote. Mimi sijaona shida katika hilo. Eh, kwanza umependeza, nilikuwa nimesahau kuambia hilo.
Asante.
Haya, haya.
Nimependa pia.
Mimi nashukuru sana katika siku ya leo tumeongea mengi, so shukrani sana kwa msaada wako.
Asante.
Mungu akubariki. Okay, bye bye.
ibochwa unalonda kangawaya mapema eni manye chicho itatambichanga inatenda eni lwane aine malenga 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 imasonja kalube aine malenga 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 imasonja kalube bane bana bana tocha banduku ako babisa ube baloche baloche mafoto meto baloche foto ya Penina Eliane achi china labo baloche foto ya Sofia Enge ane achi china labo baloche foto ya Salima Eliane achi china labo baloche foto ya Salala Mawaine oo